Naitwa Arnold Mapinduzi, ni meneja wa NEMC kanda, kwa sasa hivi nasimamia kanda ya Temeke. Nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Ndiye waziri anayesimamia mambo ya muungano na mambo ya mazingira. Kwa bahati mbaya tu nitangulize salamu zake za upendo kabisa. Mheshimiwa Waziri yuko kwenye mkutano Nairobi, ni mkutano wa mazingira pia. Kama unavyofahamu mambo ya mazingira makao makuu ni Nairobi. Kwa hiyo alijikuta kwamba ratiba yake imeingiliana, iko hivyo, anaendelea na mkutano. Basi akanielekeza kwamba jana akanielekeza kwamba nije nimwakilishe. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba yake nikiwa ninamwakilisha yeye. Na tumekuja hapa kwa mwaliko wa WISE. Hawa ni wana mazingira, ni mabalozi wa mazingira. WISE wao tunawapongeza na tunaungana nao kwa sababu tunaelekea miaka 60 ya muungano. Sasa katika kuelekea miaka 60 ya muungano, wao kama wana mazingira, mabalozi wa mazingira, wameona kwamba basi waunganishe muungano na mazingira. Na kwa bahati nzuri ofisi yenyewe ndio hiyo hiyo inayoratibu muungano na mazingira. Kwa hiyo wanavyoelekea huko wakaamua wazindue maadhimisho ya muungano kwa kupanda miti. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kufikiria hilo, na wamelifikiria safi sana, kwa sababu waziri mwenyewe na wizara yenyewe ndivyo ilivyo muungano na mazingira. Kwa hiyo wamepanda miti na baada ya hapa wataendelea na maeneo mengine kama ambavyo wameahidi. Sasa katika shule hii ya Ally Hapi hapa Bunju, wilaya ya Kinondoni, tunawapongeza kwanza kwa kukubali kuwakaribisha, sababu wangekataa basi tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini vile vile viongozi, bahati nzuri mimi ni mwanabunju pia kwa bahati nzuri. Kwa hiyo mimi pia nawapongeza kwa kuamua kuanzia kwetu. Sasa wanapoanzia kwetu, tujue sisi tunawekewa alama. Alama ya kwamba tutatunza ili isije ikaonekana, isije ikafika mahali vinatafutwa vile tulivyovipanda havionekani, kwa sababu muhimu ni huo mti uishi, uishi, udumu, tuuone umekua, umefikia na umezaa matunda. Nimeona kwamba wanapanda miti ya aina mbalimbali, ikiwepo ya kivuli tu kama kivuli, ikiwepo ya miembe, nimeona miembe, nimeona kuna miti ya mbao pia, nimeona pia miti ya avocado au parachichi. Kwa kweli ni jambo jema kwa sababu mti una faida nyingi. Binadamu anahitaji hewa safi. Wewe ukiambiwa bana pua na mdomo usipumue kwa saa moja, utaweza? Kwa hiyo binadamu anahitaji hewa safi, cha kwanza kabisa. Sasa hewa safi, hewa ya oxygen inatengenezwa kutoka kwenye miti. Miti ndio inayotutengenezea. Hakuna kiwanda cha kuweza kutengeneza oxygen. Hata hivi tunavyojaza kwenye mitungi kwa ajili ya kusaidia, tunajaribu kuchuja chuja pia huku huku kwenye huu asilia Mwenyezi Mungu ili kuweza kukusanya na kumpelekea mtu, lakini mtengenezaji ni uoto, ni mimea. Lakini miti pia kuendeleza uhai huo huo inasaidia kunyonya zile hewa ukaa na hewa sumu, kwa sababu inasaidia kunyonya asilimia 30 kama sikosei ya hewa sumu. Kwa hiyo unaona kwamba mti unatusaidia sana kuchuja. Kwanza unavyopumua wewe mwenyewe upende kurudisha hiyo hewa mwenyewe kwa kuanzia tu. Alafu sasa fikiria sasa kwenye kiwanda. Kiwanda na chenyewe kinatoa. Sasa kikitoa, kama hamna vitu vya kupokea na kuchuja na kutupa hewa nzuri, ina maana maisha hayapo. Kwa hiyo hicho kitendo tunaita carbon sequestration. Inachukua, ina sequester ile carbon, inahifadhi, alafu inatoa. Lakini inahifadhi pia ile hewa ukaa, ile carbon. Mti ulivyo, hata lile deski la mbao ndani kule limehifadhi.
Naita carbon stock, limehifadhi hewa ukaa kule ndani. Huu mti ulivyo imehifadhi hewa ukaa, na ndio sababu tunaambiwa tusichome hovyo. Sio tu kwamba tukichoma tutakosa hiyo oxygen, lakini vile vile tunaachia ile oxygen ambayo imeshahifadhiwa, ile carbon, ile hewa ukaa ambayo imeshahifadhiwa kwenye ule mti. Kwa hiyo ina maana kubwa sana unavyoambiwa kwamba tusichome. Kwa hiyo tupande miti kwa wingi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata oxygen. Lakini miti inatusaidia pia, matunda ni sehemu ya chakula. Kwa hiyo matunda haya, hii miti ya matunda tuliyopanda tuitunze ili iwe ni sehemu ya chakula kwa binadamu na hata viumbe wengine vile vile. Lakini pia miti, hata yale matunda ambayo hatuyali sisi, wako viumbe wengine ambao huwa wanayala hata kama ni madogo. Kwa hiyo unaona kama kuna kutegemeana kukubwa. Kwa hiyo kuna swala la lishe. Kwa hiyo miti ni muhimu kwa lishe. Nani ambaye anasema kwamba alishakaa miezi 6 bila kula chakula chochote? Kwa hiyo tunahitaji chakula ambacho ni kizuri na salama, kiwe safi na salama. Ndio muhimu wa kutunza mazingira lingine hilo. Lakini vile vile miti inatusaidia pia kutunza maji. Nani ambaye anaweza akaishi mwezi mzima akadai kwamba hajawahi kunywa maji? Mwezi mzima amekaa bila kunywa maji? Hakuna. Ukiyakosa maji sio tu kwa wingi na kwa usalama wake. Kwa hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo inatusaidia kutunza kwanza, lakini inatusaidia pia kuyachuja. Maji yakiingia hapa, yakitokea pale mbele, yanakuwa yameshachujwa. Kinachochuja ni udongo, ni pamoja na miti ile mizizi yake.
Mheshimiwa, kuna jitihada kubwa zinafanywa na serikali na wadau katika kupanda miti.
Moja ya changamoto ni kweli ndio hizo, lakini pia elimu ya upandaji miti. Elimu ya mazingira ni ya kila mtu. Hata katika sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 imezungumzia pia swala la elimu ya mazingira. Moja ya majukumu ni pamoja kueneza elimu, lakini elimu tunasaidiana kwa wote. Kwa hiyo sisi kama baraza, lakini pia na wizara, tunaendelea kutoa elimu mahali popote tunavokutana, kwenye mikusanyiko kama hii, kwenye vyombo vya habari na kwenye kutoa vipeperushi, lakini vile vile kuungana na watu wengine ili na wao wapate uelewa, wapeleke uelewa mahali pengine. Lakini pia changamoto ya mifugo, hili ni swala la usimamizi wa mazingira moja, lakini ni swala pia la ufugaji. Kuna taratibu ambazo zipo hata kama ni ufugaji wa mjini, kuna sheria zake. Kwa hiyo pale ambapo hizi changamoto zinazidi, tufuate mamlaka husika itusaidie katika kuhakikisha kwamba inakomesha hilo. Na mamlaka namba moja sio serikali nyingine, ni serikali ya mtaa. Nitoe wito kwa serikali ya mtaa popote pale, wao ni serikali kamili. Unapozungumzia ulinzi na usalama wa wananchi ni pamoja na hayo. Kazi kubwa ya serikali namba moja ni ulinzi na usalama wa wananchi wake. Pale chini kwenye serikali ya mtaa ndiko panapoanzia. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali ya mtaa, kabla hata hujaenda kata, hujaenda wilaya, wale ndio namba moja wa kuhakikisha kwamba miti hailiwi na mifugo, uharibifu wowote hautokei. Na pale ambapo wanazidiwa, kama kuna mkorofi ambaye amewazidi, basi watoe taarifa, waombe msaada kwenye mamlaka za juu. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Huwa nawauliza watu, rais, makamu wa rais, waziri mkuu ni top leaders, si ndio, katika nchi. Wakati wa kupiga kura wanapigia wapi? Wanapigia Ikulu? Wanapigia wapi? Serikali ya mtaa. Kwa hiyo hata ile Ikulu iko kwenye serikali ya mtaa. Kwa hiyo serikali ya mtaa, naomba tujitambue, sisi ni serikali ya kwanza na ni serikali kamili. Tuchukue sheria, tusiogope. Wanaotuzidi ukorofi watoe taarifa. Namshukuru mwenyekiti wangu Zimwi, mara moja moja huwa pia ananitafuta, kuna mambo yetu yakimzidia, na yeye mara moja moja huwa ananitafuta. Tusaidiane katika kutafutana katika hilo. Kwa hiyo kutoka serikali ya mtaa kuna kata.
Kwa majina naitwa Dorika Ambonisie Mwanji, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa WISE Foundation. WISE Foundation ni taasisi ambayo tunafanya majuhudi mbalimbali kuhakikisha tunakuwa tuna maisha bora katika wilaya yetu ya Kinondoni, katika kata zetu na katika Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki kama leo siku ya kuenzi kama leo tunavyoanzisha kufungua rasmi miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tanganyika na Zanzibar, tutapanda miti 500. Lakini tutapanda hapa, tutapanda na sehemu nyingine, tutapanda na sehemu nyingine, tuhakikishe kwamba tunakuwa na miti mingi. Tuna plani ya kupanda miti 20,000 katika hizi shule zetu za msingi, na sio tu kupanda, pamoja na kuitunza.
Langu naitwa Lazarus Anosise Mwakiposa, mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Kinondoni na makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam, lakini hapa namwakilisha Mheshimiwa Diwani kwenye kata yake, kata ya Bunju. Zoezi hili tumelipokea vizuri sana. Tumepokea vizuri sana kwa sababu mazingira yameharibika kwa sababu miti hakuna. Wakati tunakuwa sisi miti ilikuwepo na tukapata hewa safi, ndio maana walio wengi wana akili kwa sababu wamekuwa kwenye miti. Lakini sasa hivi maeneo mengi yamekuwa jangwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alipotuletea hili jambo la kupanda miti tumefurahi sana. Tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri Jafo kwa ziara hii ya upandaji wa miti, na sisi tunasema tutalisimamia miti yote lazima ikue. Lakini pia naomba niwaase wenye mifugo. Wenye mifugo wote kama wananisikia, ni kwamba waangalie mifugo yao. Tunajaribu kuboresha mji kwa kupanda miti ili tupate hewa safi, ili tupate mazingira safi. Lakini wenye mifugo mara nyingi wanatuangusha kwa sababu mifugo inaenda kula miti. Kwa hiyo unatoa agizo kwa wenye mifugo waangalie mifugo yao isiathiri miti yetu.
Kanuti Matasha. Naitwa Kanuti Matasha, ni afisa misitu, ni msaidizi misitu wilaya ya Kinondoni na Ubungo. Kama Soma na Miti tumejipanga kuhudumia shule takriban 20, na bustani yetu miche ipo na tumeanza na hii ya Al Happy. Tutapanda miti hapa takriban 300, na shule zingine zitaendelea na utaratibu huu. Ishu kubwa tu ni sisi ni kusimamia tuhakikishe hii miti inapandwa na inakuwa, na pia tutafanya ufuatiliaji tujue ukuaji wake, kama kutakuwa na changamoto yoyote ya kiutaalamu na nini, tutakuwa tunasaidia hizi shule. Kwa hiyo tumejipanga. Soma na Mti hoye!